Of the Messiah, kupakwa mafuta kwa Masihi. Tuseme amina. Jana kama nilivyotangulia kusema, tuliongea juu ya sadaka. Kimya sana watoto, na nikatoa mifano ya sadaka ambazo sio za Biblia na zimevuruga sana kanisa. Sema amina. Sema amen. Nilitoa mfano wa sadaka zifuatazo. Nataka nizitaje dakika moja halafu niondoke hapo. Sema amina. Sema amina. Sema amen. Sema amen. Tulitaja aina za sadaka potofu ambazo lazima ziondolewe. Ya kwanza, sadaka ya kuvunja laana, hii haiko kwenye Biblia. Ya pili, sadaka ya ukombozi haiko kwenye Biblia, wala ibada ya ukombozi sio Biblia, wala ibada ya deliverance sio Biblia. Yaani ukitaka kunikosoa, naomba leta CV yako, usiwe mbishi tu. Na nikakwambia huwezi kuokoka bila kufunguliwa. Neno deliver ni fungua, toa katika utumwa au mateso. Neno komboa, redeem. Kwa hiyo redemption inahusika na kiroho, deliverance inahusika na physical life. Mtu anapookoka, neno kuokoka au wokovu, Kiyunani soteria. Neno soteria lina mambo matano. La kwanza, kukombolewa kiroho. La pili, kufunguliwa na kuwekwa huru, deliverance. Ya tatu, kuwa salama. Ya nne, security, ulinzi. Ndio maana tukiokoka hatuhitaji hirizi, hatuhitaji mazindiko. Wokovu is security. Kwa hiyo unaposema wokovu, umeshasema ukombozi umo ndani, umeshasema deliverance, kufunguliwa kumo ndani, umeshasema uponyaji, afya. Ndio maana tunapona. Sasa iko tatizo la elimu, problem of knowledge. Mambo haya hayaendi kwa kufunuliwa. Ufunuo mkuu kuliko zote ni Biblia. Na kama yuko mtu ana mafunuo, kama yuko mtu ana ndoto, kama yuko mtu ana maono, lazima yapimwe hapa. Yasipokubaliana hapa, yanatupa chini. Hata kama anafufua wafu, swala la kufufua wafu na kutenda miujiza sio hoja. Is not a measure of authenticity, sio kipimo cha kuwa sahihi, kwa sababu hata Yane na Yambre wa viongozi wa wachawi Misri walifanya maajabu sana, na Yesu amesema manabii wa uongo wengi watatokea, watatenda ishara na maajabu. Kwamba watu wanapona kwenye imani potofu ni kawaida. Hata babu yangu mchawi aliponya wengi, baba yangu mchawi aliponya wengi. Kwa hiyo swala la kupona au mtu kwenda akabeba mafuta alafu duka likajaa is not an issue bwana. Sisi number one, accuracy, usahihi ndio namba moja, accuracy. Semeni amina wote, semeni amina. Naongea kwa uchungu kwa sababu baada ya kuizunguka Afrika, Afrika yote inateswa na vitu hivi, na Tanzania vilichelewa kidogo, lakini yako mambo mengine nataka niyataje hapa. Sema amina. Amen. Amen. Kukomboa ardhi, kukomboa mzaliwa wa kwanza, kupanda mbegu, kutunzwa, kurudisha nyota. Yaani unakuta mhubiri anasema nyota yako imeibiwa, we mchawi. Hayo ni mahubiri mjinga kabisa. Hebu ondoka hapo. Unahubiri mambo ya nyota, hayo ni ya wanajimu, huo ni unajimu. Unaleta unajimu kanisani. Kama umeshindwa kuhubiri, nenda kalime nyanya. It's enough. Jesus. Nimekwambia ni matengenezo. Na ndugu zangu, mkiyakubali matengenezo, kanisa litasimama. Mkikataa shauri yenu, I am washing my hands, damu yenu itakuwa juu yenu.
Tunaanza kukomboa nyota kanisani. Mambo ya nyota nilicheza nayo katika uchawi na babu yangu, mambo ya nyota ya viganja. Yaani tunaanza kusoma viganja kanisani, kanisani, kanisani. Unasema nyota yako imeibiwa, toa sadaka turudishe nyota. Huyu ni mganga wa kienyeji. Semeni amina. Yaani uwe na raha tu hata kama ulijaribiwa ukafanya hivyo. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Roho zinazofuatilia. Roho zinazofuatilia. Sikiliza. Roho zinazofuatilia hizi usultani. Utafuatiliwa na mizimu kama hujaokoka. Ukiokoka hakuna roho ya kukufuatilia. Kama hujaokoka mizimu itakufuata, mashetani ya ukoo yatakufuata. Ukiokoka yanakufuatilia ukiwa wapi? Yaani Mungu anakuokoa kwanza, anakufanya upya, regeneration, halafu anakuhesabia haki, justification, halafu anakutakasa, sanctification, na la mwisho gumu kabisa, anakuadopt, anakufanya kuwa mwanae, unakuwa na haki zote za Kristo. Halafu anapokuokoa anatutoa katika ulimwengu wa giza na anatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Halafu akishafanya hayo anakupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Na Biblia inasema hakuna kitu kitakachokudhuru. Halafu anakuja muhuni fulani anasema roho zinakufuatilia, get rid of him. Yaani hayo yote yamefanyika, bado kuna roho ya babu inakufuatilia. Una akili sawa sawa? Ni sawa na wanaonyolewa usiku. Yaani mimi wewe kama unanyolewa usiku, pole sana, ni kwa sababu umekaa mahali pasipo sawa au kuchanjwa chale. Maana tunapookoka tunajazwa roho na Yesu anakaa ndani yetu. Sasa unaponyolewa, maana yake wewe ukiwa umelala kitandani na kiyesu chako mnaanza kunyolewa. Ni sahihi hiyo? That's a big problem. Liko kuliweka kanisa liwe litoke kwenye ujinga huu ili lifanye kazi. Tuseme amina. Tuseme amina. Sadaka ya maagano. Wewe tunajua haya mapepo waliweka maagano sana, na wanapoweka maagano walitoa hela nyingi. Kwa hiyo sasa wewe toa 500,000. Hawa ni wahuni wanafanya biashara kutumia matatizo ya watu. Sisi hatuishi kwa maagano, sisi tunaishi kwa agano moja, agano jipya la Yesu Kristo. Maagano ya kishetani yalishakufa pale tunapookoka. Ukiokoka maagano yote yanaondoka. Ukiokoka mazindiko yote yanaondoka. Ukiokoka laana zote zinaondoka. Ukiokoka hata kama walikutamkia maneno mabaya yanaondolewa yote kwa jina la Yesu. Hatuishi kwa waliosema, tunaishi kwa yale Bwana aliyotamka. Na isitoshe Mungu wetu ni Mungu anayegeuza mabaya kuwa mema. Unapotarajia kumtendea mabaya, Bwana anageuza hayo mabaya kuwa mema. Nataka nikwambie, wanapowaza kukuua, Bwana anawaza uzima wako. Wanapowaza kukulani, Bwana anawaza baraka yako. Wanapowaza kukutegea mitego, Bwana anategua mitego. Wanapoweza kukuangamiza, Bwana anaweza kukupandisha cheo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Say it amen again. Acha woga wewe, ila kama una wokovu wako wa kinyonga kinyonga utateswa. Maana leo miokovu tulionayo yani ni nusu nusu. Kanisani amen, halafu usiku liko kwenye disco. Kanisani amen, halafu na vimada juu. Hapa linaimba lakini lizinzi likubwa. Toka hapa. Maana kwingine inaimba lakini ni vijana mihuni kabisa.
Na ninawaambia kama we umeanguka usipande hapa kuanzia kesho. Kama we umeanguka unajielewa waimbaji, don't step here. Hatuko kufanya mzaha. We cannot make a joke of our God. Hakuna kitu kama hicho. Wapiga vyombo mnatakiwa muwe safi. Ukijiona hauko safi, kesho acha kinanda. Kwaya zote uko kwenye kwaya, ukijijua wewe ni mzinzi, acha wapande wasio wazinzi, weka huko usubiri tukuhubiri.